Kama kuna watu wana kwa sababu sisi tuko wa pili, sio?
Hiyo ndo mko wapi?
Kwa hiyo sasa vita sio kwetu sisi, vita ni wale wanaotufukuza sisi. Kwa kama wanapoteza na waendelee kupoteza, Mungu awaendelee kuwasaidia wapoteze nyingi zaidi, itakuwa jambo zuri kwetu. Ya, kwa sababu sisi tuko pale juu. Mtu anayetaka kutufukuzia sisi maana yake ni kama anatuchokoza. Kwa hiyo kama Mungu anamlani anapoteza, jambo zuri. Sisi tunamshukuru, tutaendelea kuomba dua njema, Mwenyezi Mungu aendelee kumlani. Ndio ilivyo kwenye mpira. Kwenye mpira unamtakia mabaya mwenzako ushinde ili upate mafanikio wewe.
Msimu huu mnachukua alama 6 mbele ya Ihefu.
Mlituma
Tuambie kwa namna mnavyojisikia na competition ambayo mmeiona nyumbani na ugenini dhidi ya Ihefu.
Ihefu sio timu ya kusema ukichukua alama 6 afu iwe sherehe. Ni timu ambayo obvious kwenye karatasi unaona zinatakiwa uchukue hizo point. Kama unataka ubingwa kuna points ambazo unatakiwa kwanza uzipigie hesabu. Halafu zingine useme tutakutana nazo uwanjani kitakachokuwa, lakini kuna aina za mechi kwamba unazi categorize mechi. Mechi za category A, category B, category C, kwamba hizi do or die lazima nikashinde. Hii nyingine hata kama nisiposhinda lakini nisifungwe. Hii nyingine acha tuone kitakachokuwa. Hiyo ndio inavyokuwa kwenye mpira. So Ihefu sio timu ya kusema kwamba tunaingia itakuwaje leo? Hapana. Tukipoteza mchezo ndio mpira unavyokuwa. Lakini sio timu ya kuumia meno kwamba itakuwaje leo? Hapana, ni kawaida tu, timu za kawaida.
Azam FC wanazidi kuendeleza kandarasi, tunaziona kandarasi mmeshashusha chuma, lakini pia tumefanya mahojiano na kocha Yusuf Dabo, anaeleza kwamba bado kuna wachezaji wengine anawataka katika kikosi ili kuimarisha kuelekea katika msimu ujao.
Kwanza na bado hamjamzungumza vizuri Yoro Diaby. Yoro Diaby ni dawa ya kuua wadudu wanaotambaa na wanaoruka.
Ni dawa?
Dawa ya kuua wadudu wanaotambaa na wanaoruka.
Unamaanisha nini babu
watamba.
So amekuja kuua wadudu wanaotambaa na wanaoruka kwenye ligi kuu ya Tanzania.
Zaka?
So tiba tumepata, na bado tutakuja na dawa zingine. Kocha amesema anahitaji watu Mwambie
Anahitaji Azizi, Chama, Kibu, Diara, Aucho, Mzize ni mmoja wa wachezaji ambao hawakusudu.
Nadhani sasa safari hii Iliza itafanya kazi. Iliza itafanya kazi.
Itatoka Jangwani Msimbazi kuja hapa.
Inakwenda ina park karibu, yani wapi karibu huku na huko, wapi katikati yao.
Si majirani. Jirani pale
Unakwenda unaiweka pale
Simba Center.
Msimbazi Center.
center, Basi itakaa pale alafu watakuja utaingia pale. Kwa sababu sisi tutamsaidia mwalimu anachokitaka, tutafanya kinachowezekana kumsaidia mwalimu anachokitaka, kwa sababu hakuna kinachoshindikana kwenye mpira. Cha msingi ni kuvunja benki. Tutaangalia tunafanyaje, tutamsaidia kupatikana kwa wachezaji. Kwa kama anahitaji, mwambieni mwalimu asio na shaka.
Kwa hiyo
Azam FC itamsaidia kuwapata.
mko tayari kuvunja benki kwa ajili ya kina Stefana na wengineo ambao wamewataja?
Yaani hata kama ikiwezekana kuchoma moto benki tutachoma. Yaani cha msingi ni kwamba tumsaidie mwalimu apate anachokihitaji kama anawataka kweli, lakini hajaleta ripoti kwetu. Akileta ripoti anawataka, tutafanya kinachowezekana wapatikane.
Nimemuuliza kuhusiana kwamba umeshaongea na uongozi wa Azam, pengine CEO akasema anakwenda kudiscuss nao kuhusiana na hilo la hao wachezaji.
Habari njema, habari njema. Habari njema. Mwambieni tena kwamba klabu itamsaidia kuwapata anaowataka.
Kwa wenye
Lakini ripoti ya Mzize tayari kashaifikisha.
Ishapelekwa na ofa, sio tukufikisha, tayari ofa ilishaenda. Hamjui hilo?
Tunajua ofa imeenda, lakini ni machaguo ya kwake mwenyewe Gaka.
Yes, tulipeleka ofa. Yes.
na kwa wale ambao wana wachezaji wao sasa huko Jangwani na Msimbazi, maana baada ile ya Mzize watu walizungumza kwamba pengine kaongeza, hauzwi, anabaki. Hizi taarifa ziwafikie kwamba kocha anataka hawa watu na benki ya Azam wako tayari kuvunja hata kuchoma moto.
Ya, wanajua. Bahati nzuri wanajua Azam ikiamua kufanya. Si ishatokea huko nyuma, tumefika mara nyingi, tumefanya matukio ya hivyo. So lakini mwisho wa siku ni mpira. Mpira ni biashara. Kama unakwenda kwenye timu, una mchezaji unamtaka, unakwenda kuwekea mezani hela, wakikubali unafanya biashara, wakikataa basi unaenda kuongelea sehemu nyingine, kwa sababu sio lazima timu ikuuzie mchezaji. Aidha ridhaa ya mchezaji mwenyewe, au kama mkataba wa mchezaji una kipengele cha kutrigger, yani unakwenda kutrigger kipengele kwamba kuna mikataba inaandikwa kwamba ikija timu ikifikia kiasi hiki cha pesa niuzwe. So kwenda kuangalia vizuri mikataba, tupitie pitie pale, tutakwenda kuskani mikataba yao.
Mruke nao.
Yeah, tunachukua na
Babu Zaka vipi bwana? Mmemwona jana Mzize mchezaji wenu ambaye mnamtaka?
Ulisema mtakwenda pale kumwangalia.
Tumemuona cheza vizuri sana, jua sana boli yule mtu, anajua sana mpira. Mzize anajua sana mpira. Anajua sana mpira. Ijibiwe isijibiwe haiwezi kuondoa hiyo ukweli kwamba mimi nimeshuhudia mastrika wengi nchini wakiibuka. Tangu akina John Bocco nimeona tangu akiwa bado hata hawajacheza ligi kuu. Mzize ni next Bocco.
Next Boko.
Next Bocco na Hajawa na
Lakini hajawa Boko bado.
Boko ajaye.
hawezi, yani ni Boko ajaye. Ndio maana next Boko ninachomaanisha. Sijui kama umeelewa. Ni next Boko.
Kwa anakuja kufanya maajabu hapa Chamazi.
So yeah, na Boko unajulikana na anafanyia wapi mabala yake. Kwa hiyo karibu sana Mzize.
Karibu tena Mzize.
Kitu ambacho hamjui, labda niwaambie waandishi. Mzize alibukia kwenye mashindano ya under 20 ya 2020 au 21. Hapa hapa hapa, yani uwanja wake wa kwanza kuujua anacheza ni hapa.
Hapa Chamazi ligi ya vijana ya.
Kwa hiyo siasa, nikwambia karibu nyumbani kuna shida gani? Kwa sababu ndio alipoanzia kucheza hapa. Hapa wameanzia wengi. Unaweza kaanza ukiwa Azam FC au kaanza kwa wengine, lakini ukaanzia Azam FC. Kama hivyo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwamba Mwenyezi Mungu alimpitisha kule ili Azam imuone, na imemuona na nataka imrudishe nyumbani.
Labi jana ulitazama na pengine una comment yoyote, maana kuna vitu pia uliposti posti wewe, mtu wa mpira, mtu
Twa mpira
Ya moja mechi mbovu kwa kutokea.
wa boli.
kweli.
Haikuwa mechi nzuri, mechi haikuwa na, yani haikuwa na chochote. Yani sio timu mbovu, walicheza mpira mbovu, yani mpira wa hovyo.
Mechi mbovu. Dabi haikuvutia ina maana.
Haukuwa mchezo mzuri. Yani ni mechi ambayo ilikuwa kama watu ambao wameenda pale kufanya mpira tu uende mbele.
Huku
Yani hawakufanya mazoezi, cha msingi ni kwamba goli la wapinzani lilikuwa peleka huko, basi upiga kwenda huko. Vyovyote twende huko tu. Yani haukuwa mpira mzuri. Haukuwa mpira mzuri na sio sifa ile ya unafahamu. Tuambie kitu kimoja. Mpira katika kila nchi duniani, katika kila nchi na mechi ambayo ni category A. Ipo mechi ya hivyo, yani kila nchi. El Clasico, sijui ukienda unakutana ile dabi ya Manchester na Liverpool.
ile Manchester City.
No, Manchester United na Liverpool. Ya ile ndo dabi kubwa kwa England. Kila sehemu hiyo kitu ipo. So kwa Tanzania ni Yanga na Simba. Tunatarajia inapochezwa mechi ya Yanga na Simba tuone mpira unapigwa kwa kiwango chao. Lakini sio mpira ule mpira wa hovyo tu, ni kama mashindano ya timu tu za mtaani unakwenda kucheza pale, kwamba unajua mtaani mnahamasishana, mwanangu leo hatufungwi. Kwa hiyo tufika pale tusifungwe.
Sasa nini kilifanya iwe vile Babu Zaka, pengine kwa football unaoielewa?
Sasa sijui, mimi najua tu hawakucheza vizuri basi. Hiyo mwingine kwa nini ilikuwa hivyo hata sijui.
Babu
Kama hawakujiandaa vizuri sijui hiyo wajua wenyewe, lakini hawakucheza vizuri.
Zaka, mimi nafahamu wewe ni mtu wa mpira sana sana. Lakini leo
Sio sana kawaida kama wewe tu.
Sana.
wewe ni mtu wa mpira tuishie hapo. Lakini katika mitandao ya kijamii hii leo watu walikuwa wakimzungumzia Fred Funga Funga. Unamzungumziaje performance na goli aliloifunga?
Hapana, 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 hapana. Siwezi kuwazungumzia wachezaji wa watu kwa kiwango hicho. Kocha kamtaja anamtaka. Kocha kamtaja. Niulizeni wachezaji kocha anaowataka jamani, ni wachambue wachezaji wetu wajao.
Aziz Ki. Okay, namba 10, wawili ambao wanashindanishwa kwenye ligi ya NBC, namba 10 wawili.
Wachezaji wetu wajao, wachezaji
Aziz pamoja na Chama, alimtaja kocha. Hawa wakitua mfano tu, wakitua Chamazi, nani anaanza nani anakaa benchi, lakini pia ubora wao kwa sababu watu wanawashindanisha.
Tutakuwa tunashinda mechi haijaanza. Yaani mechi inaanza, kwa mfano mechi kama kesho inakuja sasa tunaongoza 3-0. 3-0
Hapo bado kuna Kibu mwalimu anamtaka.
tutapeleka barua rasmi TFF na bodi ya ligi kuwaambia jamani, kiweke kipengele kwamba lazima watu waje uwanjani. Maana kuna watu wanakimbia. Lazima watu waingie uwanjani. Na kama itawezekana kuwasaidia wapinzani wetu waingie hata na makipa wawili kwenye mechi moja, au waongezee wachezaji kama wacheze 13.
Maana ana Diarra pia anamtaka.
Sasa
Akisema kocha nyewe mnaleta.
Kuna Diarra anamtaka. Alafu kuna Kibu anamtaka.
anawezekana. Labda niwaambie kitu kimoja nielekeze kwa hawa wanaotaja taja hao mikataba imeisha. Sisi tunajua. Sisi tunajua mikataba inakwenda kuisha mwisho wa msimu huu.
Kocha akatoa za ndani.
Kwa hata sio kuwanunua, ni kuwachukua tu. Hata wanunui.
Watu waongeze kule.
Unakwenda kupaki basi wanachukua wanakuja, Eliza anakwenda pale, kazi kupiga honi tu pam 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 pam.
Alafu mnaenda nao hawa waliocheza dabi jana, mmoja wapo mnaondoka naye kwenda Muungano Cup Simba. Na tuambie pia malengo yenu kwenye michuano hii ambayo rasmi imerejeshwa, tuseme miaka ya nyuma huko ilikuwepo.
Mimi kwanza ni mimi sioni kama mashindano ya ligi muungano yamerudi. Ni mashindano mapya.
Mapya?
Sio ligi yani kama ilivyokuwa. Unajua ukisema yamerudi labda yapo kama yalivyokuwa. Yale ya kwanza yalikuwa ndo ilikuwa ligi kuu ya Tanzania. Ile ndio ilikuwa ligi, na ukishinda yale mashindano unakwenda kushiriki Champions League, ile ligi ya muungano. Lakini hii si kama kombe la mapinduzi tu yani. Kwa hiyo sio kwamba yamerudi. Ila jina linafanana na jina labda linafanana, lakini sio kwamba yamerudi.
Jina linafanana.
Ni mashindano kama mapya kwa format yake jinsi ilivyo. Lakini kikubwa ni kwamba ni mashindano mazuri, yanaongeza nafasi ya timu kushindana. Mpira unatakiwa uchezwe. Kwa hiyo mashindano yanapokuwa mengi inakuwa jambo zuri, timu zinacheza na watu wanafurahi na inatoa chance ya watu kupata taji, kwa sababu kwenye mpira, kwenye timu ya mpira kupata taji kitu kizuri sana, regardless ya taji kubwa kiasi gani, ndogo kiasi gani, lakini mna kitu kwenye kabati, sio? So inatoa chance kwa timu ambazo hazijapata taji kuwa nalo angalau kwenye kabati, kwa namna yoyote ile kufurahia mashabiki wao na nini. Na utaona kama kuna watu watashinda ile ubingwa kule, kama sio sisi, kama watashinda wengine, wanaweza kurudi hapa na wakafanya parade, kwa sababu ni kawaida, tumeona tushajua mara nyingi sana.